E bana, ikiwa ni time nyingine tena ya Stories za Town, mimi naitwa Nicky Tozi, niwape shout out nyingi sana wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, ukishuka hapo chini utakutana na neno limeandikwa subscribe, libonyeze hilo ili uwe mwanafamilia mwenzetu, lakini pia ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Nadhani hivi karibuni niliwapostia post, ukishuka hapo chini utakutana na post ya Alikiba na Nanga, namna ambavyo Nanga alivyomjibu Alikiba. Lakini pia nilikuambia kuhusiana na ujio wa ngoma yao mpya ambayo wengi walidhani kuwa ngoma hiyo itakuwa ni ya Alikiba peke yake, lakini si hivyo ambavyo ilivyokuwa, au sio? Leo siku ya Ijumaa tarehe 28 Alikiba alitangaza kuachia wimbo huo mpya ambao umepewa jina la Rafiki, wimbo ambao umezungumzia kuhusiana na marafiki. Unajua marafiki wamegawanyika kwenye pande kama tatu mpaka nne hivi. Kuna marafiki wa kweli, kuna marafiki masnichi, kuna marafiki wachawi, kuna kila aina ya marafiki, au sio? Lakini humu kwenye nyimbo hii ya Alikiba ambayo ameimba na wasanii wake wa Kings Music, hapa namzungumzia Abdu-Kiba, Vanilla pamoja na yeye mwenyewe, amezungumzia marafiki wa aina zote hizo. Unajua kuna wale marafiki ambao waga hawapendi mafanikio ya wenzao, lakini pia kuna wale marafiki ambao wanakuwa wako very proud kuona rafiki zao wanafanikiwa, lakini pia wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wenzao ili waweze kutoboa kwenye nafasi moja ama nyingine, au sio? Humu ndani Alikiba kiukweli ameimba sana, lakini pia nikizungumza kwenye swala ama nikiongelea kwenye swala la uandishi, Alikiba ni moja ya wasanii ambao wanaandika sana, lakini pia Vanilla ndo kabisa huyu jamaa anaandika sana pale Kings Music. Kwa Abdu-Kiba naye si haba anaandika, na kila mtu nimeona amepambania verse yake. Nimeisikiliza ngoma mwanzo mpaka mwisho, kwa namna ambavyo nimesikiliza nimeona okay, hawa jamaa kweli walituliza akili na wakaandika verses zao ama mashairi yao wakiwa wamejipanga, au sio? Mimi kabla sijaendelea mbele zaidi, ningependa nikuulize wewe ambaye unatazama sasa hivi, ulishakuwa na rafiki ambaye ana mieyusho, yani rafiki ambaye hapendi mafanikio yako? Lakini pia wewe ukiwa kama rafiki sasa, ushakupata rafiki ambaye yani kila muda anakuja na kuomba hela, hakulipi hela, yani hela hajakulipa alafu anakuja na kuomba tena. Ushakuwa na rafiki wa namna hiyo? Tuambie hapo chini. Sasa nilipotazama video ya Alikiba akiwa na Nanga, mpaka Nanga akamjibu like, wewe mbona unapenda kuja kuniomba hela kila siku na nini? Yani Nanga alikuwa anamjibu Alikiba hivyo. Nitakuwekea hapo vizuri uitazame hiyo video. Nikapata picha kwamba kuna aina marafiki ambao hata uwasaidie vipi hawasaidiki. Ndio Alikiba sasa kwenye hii video kidizani kama Nanga ameshamchoka, Alikiba anaomba sana hela. Kwa Nanga akamwambia bwana, kila siku naomba hela, kama una kazi mjini hapa rudi shamba ukalime, you understand? Lakini so far so good. Wimbo umetoka unaitwa Rafiki, ni wimbo mzuri sana, mimi nimeusikiliza. Lakini pia kama umepata nafasi ya kusikiliza, dondosha comment yako hapo na uniambie. Lakini pia kama bado haujapata nafasi ya kusikiliza huo wimbo, nenda kausikilize, alafu rudi hapa unipe maoni yako, uniambie wimbo huo unaupa asilimia ngapi. Lakini pia ni vitu gani ambavyo umevigundua ama umegundua kuna kasoro. Mimi kuna kasoro moja nimeiona, sitakwambia hapa, nitakwambia kwenye video ambayo itafuata hapo juu. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Kabla sijakuacha, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet, kwa sababu pesa na magari ndipo ambapo vipo. Nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari pamoja na pesa taslim. Mpaka baadaye, bye bye.